Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni mimi Libe TZ Learning, Padre Simon Liberio toka hapa jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu leo hii anaongea na sisi kupitia maandiko matakatifu, somo la kwanza likitoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira, Dominika hii ya 22 mwaka C, mwaka wa kanisa. Tutasoma somo la kitabu cha Yoshua bin Sira ni sura ya 3 aya 17 hadi ya 20 na aya 28 hadi ya 29. Somo lenyewe, mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu, hivyo utapendwa kuliko mwenye ukarimu. Kadiri ulivyo mkuu uzidi kujinyenyekesha, nawe utapata kibali machoni pa Bwana. Kwa maana rehema zake Bwana zikuu na siri yake ni kwa wanyenyekevu. Msiba wa mwenye kiburi hauleti kupona, mche wa uovu umepandika ndani yake. Moyo wa busara utatambua mithali, na sikio sikivu ni tamaa ya mtaalamu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, Mwenyezi Mungu anaongea na taifa lake liwe nyenyekevu, na leo hii tunaambiwa hivyo hivyo tuwe wanyenyekevu, na kwa wanyenyekevu ni katika kufuata sheria na miongozo yake Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kadiri tunavyofanikiwa, tusije tukajivimbisha vifua mbele kutokana na mafanikio. Tujihesabu kabisa kwamba sisi ni akina cha kupewa ambao tumewezeshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila fanikio ambalo umelipata wewe na mimi ni matokeo ya huruma tu na upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa unyenyekevu, usikivu na kudumu katika bidii ya kumtafuta yeye mwenyewe bila kuchoka. Tunaambiwa wakati mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu. Kumbe unyenyekevu unalipa. Hata fikiri kazini kwenu au ofisini kwako, utakapoonesha kiburi au viburi, utakuwa unamwambia na nini yule bosi wako au mkuu wa kazi yako ama kitengo unachokifanya. Kumbe ni mwaliko kwetu sisi kwamba tuwe watu ambao ni wasikivu na ambao tuko tayari kuelekezwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hivyo hivyo anawaambia wana wa Israeli wawe wanyenyekevu, wawe na moyo wa unyenyekevu. Hapo ndipo katika unyenyekevu Mungu yupo, katika kiburi shetani yupo. Na tunaelewa tunapotenda dhambi tunakuwa tumethibitisha au tumeonesha kiburi. Na hata Adamu na Eva wazazi wetu wa kwanza, tunaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, yote unayosoma hasa sura ya 3 aya 15, katika anguko la mwanadamu, unaona kabisa kwamba kiburi kinaendelea. Ukiendelea ukasoma sura ya 4 mpaka sura ya 5 na sura ya 6 kitabu hicho cha Mwanzo, unaona anguko, tuseme mauaji ya Kaini, anamuua mdogo wake Abeli, na hata anapoulizwa ndugu yako yuko wapi, Kaini anajibu kwa kiburi, anasema kwani nani aliyenifanya mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Hayo ni majibu ya kiburi. Kwa viburi vyetu tunakosa baraka, kwa viburi vyetu tunakosa mshikamano na Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupatie moyo wa unyenyekevu, aguse moyo wangu, aguse moyo wako, ili mwisho wa siku tuweze sote kubarikiwa katika utumishi wema, katika familia, katika utawa, katika miito mbalimbali ya upadre. Mwenyezi Mungu akubariki katika yote, katika shughuli zako. Na katika somo la pili tunasoma waraka kwa Waebrania kwamba hamkufikiria mlima uwezao kuguswa uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote.
Lingine, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu, kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Somo hili la pili limetoka waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 20 hadi ya 19 na aya ya 22 hadi ya 24. Kwa hiyo mwandishi analinganisha ufunuo wa Agano Jipya na Agano la Kale. Agano Jipya halikufanyika kwa vitisho kama lile la kale. Halikufanyika hapa duniani, bali limefanyika patakatifu mbinguni, yaani kati ya Mungu Baba na Yesu Kristo, mjumbe wetu. Na tena si Wakristo, sisi Wakristo tumekwisha kushiriki maisha ya kimungu na heri ya watakatifu kwa agano hilo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TV, Libe TZ, Father Liberio hapa, ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu analinganisha mlima ule, mlima mtakatifu ni patakatifu pake ni mbinguni, kwamba mimi na wewe tuna sababu zote za kusaka mbinu zilizo halali za kiroho za kufikia mlima mtakatifu. Mlima mtakatifu ni lugha ya picha, maana yake ni maisha ya mbinguni. Kwa hiyo tuchakarike, tupambane, tukukuruke, tupambane, tutafute ufalme wa mbinguni. Na Injili takatifu inaendeleza nia ile ile ya kuwa wanyenyekevu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 aya ya kwanza na 7 na 14. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Akawaambia mfano wale walioalikwa. Alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu, ndipo atakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambia, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi, ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhiriaye atakwezwa. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo mkaramu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa na heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufunuo wa wenye haki. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji, katika Injili ya leo ya Dominika ya 22 mwaka C, mwaka wa Kanisa, Mwenyezi Mungu anatutaka kutuambia kwamba tusifanye matendo mema ili tusifiwe au tulipwe. Mtenda wema nenda zako. Hiyo itatusaidia sana katika maisha yetu, haitatuhuzunisha. Ni wangapi katika maisha tumewasaidia lakini hawakuonesha chochote na kuonesha thamani ya kile tulichowasaidia? Ni mara ngapi umesaidiwa ukasahau kumshukuru mtu? Ni mara ngapi umependa kujiweka juu huku bado hujapandishwa? Mwenyezi Mungu anatuambia ukijipandisha utashushwa na ukijishusha utapandishwa. Ndio maana anasema kila ajikwezaye atashushwa, kila ajishushaye atakwezwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie unyenyekevu katika maisha yetu, ili tuweze kila mmoja acheze namba yake. Cheza namba yako upate ufalme wa Mungu, na mimi nicheze namba yangu nipate ufalme wa Mungu. Maisha yetu tumepewa ndiyo talanta. Talanta hizi tuzitumie katika ukuu wake, na yote katika yote yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kumbe Usifanye kitu chema kwa sababu ya kutegemea kulipwa au kusifiwa. Usimwalike mtu kwenye send-off ya mwanao ukitarajia na yeye atakualika. Anaweza asikualike kwa kukusahau au basi kwa kuacha makusudi. Usimwalike mtu kwenye sherehe labda ya graduation au mahafali ya mwanao ukitegemea na wewe huenda utaalikwa naye. Anaweza akakusahau kwa makusudi au sio makusudi. Usimpelekee mtu zawadi katika sherehe yake ukitarajia malipo kwamba na yeye ni lazima aje kwenye sherehe yako. Anaweza akaja kwa makusudi au akaacha kwa makusudi au kutokuwa makusudi au bila makusudi. Mwenyezi Mungu akubariki, utende mema pasipo kutazama yoyote, na tuondoe ubaguzi, ukanda, basi urangi, udini. Tenda wema uende zako. Mwenyezi Mungu akubariki katika yote. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, nikiwa hapa Segerea Seminari Kuu, Dar es Salaam. Ubarikiwe sana. Asante. Nikutakie Dominika njema ya 22 mwaka C mwaka wa Kanisa. Amina.